Yes, alright, moja la tishi kubwa ambayo this time around imekuwa ina trend kwenye mitandao ni kuhusu Diamond Platnumz Simba baada ya kutangaza kwamba ana hoteli moja kubwa ya kifahari ambayo iko pale nchini ni visiwani Zanzibar, na ni habari ambayo imekuwepo kubwa confirmed, na akithibitisha hili anaitwa Romy Jons ambaye ni kaka wa msanii Diamond Platnumz ambaye amezungumza, na pia ni sehemu ambayo unaweza kuona kwamba kwa namna gani ambavyo Diamond Platnumz amekuwa ni msanii ambaye ameprogress na pia msanii ambaye tajiri, uwezo wa Diamond Platnumz katika kuanzisha hizi biashara, lakini pia katika ile amini uwezo wa kuwa mfanyabiashara mkubwa.
Yeah. Yeah, man. Yeah. Kabisa. Yeah, man.
Alizungumza kwamba anahitaji siku moja kuwa tajiri namba moja duniani na Afrika. Wapo ambao alicheka, lakini this time tumeona kwamba Diamond akionyesha the way ambavyo ana ile passion na anatafuta njia za kuwa tajiri.
Yeah, man.
Sasa hivi ametambulisha hoteli moja ya kifahari pale visiwani Zanzibar, na wapo wengi ambao wamempongeza, akipata baraka kubwa sana kwa viongozi wa serikali na kuonyesha kwamba kijana ambaye anayatafuta mafanikio kwa hali na mali.
Kabisa. Yeah. Mpambanaji. Yeah.
Sasa Dimswati, Diamond Platnumz amekuwa ni msanii ambaye pia mfanya biashara. Je, unazungumziaje impact ya muziki wa Diamond Platnumz na the way ambavyo anafanya biashara zake?
Cha kwanza kabisa tujue kwamba Diamond Platnumz yeye ni msanii. Haya mengine yanakuja kutokana na matunda yake ambayo yanatokana na mziki wake ambao anazidi kuufanya hapa barani Afrika na duniani. Kwa hiyo yeye Diamond Platnumz kujenga hotel pale maeneo ya visiwa vya Zanzibar, mimi nahisi ni kitu ambacho ni matunda ambayo tayari Diamond ana uwezo huo sasa hivi wa kujenga kitu ambacho yeye anakitaka yeye kwenye ardhi hii hapa ya Mama Samia, kwa sababu ana pesa, ana mkwanja mrefu, ana kila kitu na kila sababu ambayo yeye inamwezesha yeye Diamond Platnumz kukamilisha yote, kwa sababu ana pesa, ana kila kitu, ana watu, ana akili, vyote ukivijumuisha Diamond Platnumz basi anaweza kufanya mambo yote ambayo sasa hivi anazidi kuyafanya.
Yes, pale Zanzibar kuna sehemu moja inaitwa Kendwa Locks.
Yeah, man.
Kendwa Locks White Party, wale wazee wa White Party ndani ya Zanzibar.
Yeah.
Kuna sehemu inaitwa maarufu sana ya starehe inaitwa Kendwa Locks.
Yeah, man.
Sasa Diamond Platnumz ameona kwamba kuna biashara Zanzibar, sehemu ambayo kuna utalii, watu wanakwenda kuenjoy starehe ndani ya Zanzibar.
Yeah, man.
Kwa hiyo Diamond ana jicho la biashara, akaona kwamba kuna fursa ndani ya Zanzibar na yeye amejipeleka pale kwa ajili ya kufanya hizi biashara.
Kabisa.
Na pia alizungumza kwamba anahitaji kufungua arena Tanzania.
Yeah. For sure.
Diamond Platnumz ana jicho lingine na hii itafanyika pale Dar es Salaam kwamba atajenga arena moja kubwa na sasa hivi amefanikiwa kutengeneza hoteli moja kubwa.
Yeah. Yeah.
Je, nikuulize tu Dimswati, kwa upande wako Diamond Platnumz kwa mwaka mmoja na miaka miwili baadaye unamuona wapi?
For sure. Yes, kwa miaka ya baadaye hapo mbeleni Diamond Platnumz atakuwa ni mtu fulani ambaye ni mfanyabiashara mkubwa sana ukiachana na muziki. Sasa hivi ni mwanamuziki mkubwa, yani ni big artist, umeelewa? Bado yupo kwenye progress za kuwa mfanyabiashara. Kwa miaka kadhaa ambayo inakuja, Diamond Platnumz atakuwa kwenye ile chati ya wafanyabiashara wakubwa hapa Tanzania na Afrika, kama Mungu akimjalia afya njema kabisa. Yeah.
Yes, this my brother anaitwa Dimswati na imekuwa na Fim Online nipo hapa kukujuza habari mbalimbali kuhusu mastaa wako ambao wanawapenda, na hii ni exclusive kabisa kwamba Diamond Platnumz amefungua bonge moja la hoteli pale visiwani Zanzibar.
Yeah, man. Yeah. Yeah.
So guys, bye bye, lakini pia sawia hapa Fim Online kwa habari zaidi.
Yeah.